Is a truthful man. Gachagua, a truthful man. Gachagua alisema akiwa United States of America, akasema kuko na watu wa militia wa Jubaland Army wameingia katika Mandera. Sasa kukaletwa porojo sana. Gachagua hajui vile anasema, huyu ni mtu wa porojo na nini na nini na nini. Lakini governor wa Mandera amesema yeye kutoka kwa mdomo yake at the Jubaland Army, they are in Mandera town loitering around. Na mimi swali yangu ni kubwa, swali yangu ni kubwa sana. Kazi ya Kenya Defence Forces KDF ni nini katika nchi ya Kenya? Kazi ya KDF ni kuchunga mipaka yetu, adui asiingie. Sasa akiwa wako Mandera, nani hajui kama wako Nairobi? Lakini tunasema Gachagua ni mbaya, Gachagua ni anaopokwa, Gachagua hajui. Lakini Gachagua is so informed. Gachagua is a truthful man. Anasemanga mambo anajua. Na anasema mbele kabla itendeke na inatendeka. Na ninamwambiaga huyu mtu anaongozwa na roho wa Mungu, anaongozwa na Mungu mwenyewe. Kuko mambo anaambiwa, kuko mambo anaongozwa, kuko mambo anatayarishwa kujua na anaisema. Akiwa how? I don't understand. Yani Jubaland amewaingie katika nchi ya Kenya, wamepitia wapi? Ai. Wamepitia wapi? What is the work of our men and women in uniform? What about the intelligent? Something is not adding up. Something is not adding up. Sasa ni kuonyeshana sisi wa Kenya tutakuwa tukisikia Gachagua akisema kitu tunangojea, akisema ile ingine tunangojea, kwa sababu akisema kitu kinatendeka, akisema kitu kinafanyika. Alisema habari ya SHA ndio hiyo, pesa imeenda, pesa imeenda mrama, pesa imeenda chini. Na alisema hata kama ni wewe, wewe ungesikiza nani? Hata kama ni mimi mtu wa Mungu nitasikiza nani? Sitasikiza ule mtu ananiambia ukweli. Watu wa Kenya, watu wa Kenya, please namuomba. Guy, Jesus. The governor Mandera confirmed what Honorable Deputy Gachagua said when he was in the United States of America. And if it is true, then there is a question. Mungu abariki nchi ya Kenya na Mungu atulinde. Hivyo tu nitasema nikiwa mtumishi wa Mungu.